Hizi ikiwa ni pamoja na kamati maalum iliyobuniwa na Rais William Ruto kujadili masuala kuhusu dhulma za kijinsia na mauaji ya wanawake, imeeleza kuwa kuna mianya ya utekelezaji wa sheria ili kuwakabili wahusika wa dhulma za kijinsia nchini. Kamati hiyo ikiendeleza vikao katika kaunti ya Narok imeelezea kuwa visa vya ndoa za utotoni na ukeketaji vimekithiri katika kaunti hii ya Narok. Kamati hiyo ilikuwa ikishiriki kwenye mazungumzo na umma mjini Narok kuhusiana na suala la ndoa za utotoni miongoni mwa wasichana katika kaunti hiyo.
In Narok, we've noticed that there are a lot of issues of early marriages, which is basically a form of sexual and gender-based violence. We noticed that there are issues of FGM, female genital mutilation, and we were also informed by the CEC that most of the people were the perpetrators of these non-locals.
Walisema kitu kingine ni Masai communities a patriarchal society. So wamama wamezoea wakichapwa hawaoni ni kitu kubwa kuripoti. So saa zingine mama anachapwa mara ya kwanza, ya pili, mpaka inaenda ikakuwa kitu kibaya. So kuna hiyo kitu ya culture, wakihitaji haki yao wanadhulumiwa. So culture ndio part and parcel ya hii maneno.
Wamama wananyang'anywa lands, especially mama walemavu, wanachapwa na waume, wale ambao wako na waume wanachapwa na waume na hakuna hatua iliyo bora. Tukienda kuripoti ile kesi kwa serikali, tunaripoti kwa meza, lakini haichukuliwi hatua. Wazee wanahongana ama wenye wamenyang'anya mama shamba wanahongana, hiyo kesi inatupiliwa mbali.
Ukijaribu maybe ku raise issue na mambo na GBV huwa ifiki kwa sababu ya maybe corruption, maybe kuna hapo katikati maybe unajaribu kuripoti kitu, kuna mtu akona pesa analipa huyo mtu. Sasa mimi kwangu naona public participation hapo itatusaidia sana sisi kama community ku raise issues zetu.
Naam, na